Nikukaribishe sana ewe mdau wa soka popote ulipo, matumaini yangu siku kwa leo inazidi kuendelea kwa poa sana kwa kuzidi kuendelea kwa nasi katika channel ya kupendwa ya Racasta Media, channel ambayo inakuletea taarifa za kimichezo ya burudani ndani na nje ya mipaka Tanzania. Lakini kama ni mara yako kwanza ni channel hii, basi chini ya yako hapo chini utaona maandishi mekundu ambayo imeandikwa neno subscribe, kisha na turn on notification ili usipitwe na taarifa zote za burudani kemkem ambazo tunakuwa tukiwekea hapa. Naam, siku kuzungumzia taarifa ambayo imeshika kasi. Kama unavyojua kwamba siku ya leo MO Dewji alikuwa na mkutano na waandishi wa habari katika kumbi ile ya Serena Hotel ambapo alikuwa akizungumzia bidhaa yake mpya ambayo hivi karibuni itaenda kuingia sokoni. So katika vitu ambavyo MO Dewji alikuwa akizungumzia ni kuhusu mambo ya biashara, lakini mtangazaji mmoja alipata nafasi ya kumuuliza swali ambalo watu wengi iligusa mioyo yao. Ni baada ya kumuuliza kwamba tumeona klabu ya Simba hivi karibuni imemsajili Mpanzu na ni mchezaji ambaye alikuwa akiongeleka sana kwa kipindi fulani kwamba ataenda kutua katika klabu ya Simba. Je, tutegemee kuna mchezaji mwingine ambaye ataenda kutua tena ama ni vipi? So baada ya kuuliza swali hilo MO Dewji akacheka na kusema kwamba bado hatujamaliza, bado hatujamaliza, kwani umeshamuona tayari Feisal katika Simba? Mtangazaji akacheka akasema hapana, basi hatujamaliza, Simba bado tunaendelea kusajili, bado kuna maongezi ambayo yanafanyika ya viongozi na mawakala na wachezaji, kwa hiyo bado hatujamaliza. So issue hii imeibua watu wengi sana, kwa sababu kama unavyojua MO Dewji ni mtu ambaye mwenye pesa zaidi na ni mdhamini wa klabu ya Simba, so pengine tutaenda kumuona Feisal Salum mtoto akitua katika klabu ya Simba, maana amesema kwamba kwani tayari ushamuona Feisal yupo, kwa hiyo Feisal hayupo, basi lolote linaweza kutokea. So ni muda wa kusubscribe hii ni hapo chini bila kusahau kusubscribe.